Niombe kwanza watoe mwili, maana wanataka kutoa, wakitoa alafu baadaye tufuate taratibu ndogo iliyopo. Mungu Mwokozi zuri kabisa, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, Bwana nitakuona kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni na mbinguni karibu ya Yesu.
Basi niombe sasa watu tukae sehemu husika ili twende tufuate taratibu chache zilizobaki, alafu tuelekee malaloni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe watu tukae sehemu husika ili tufuate taratibu zilizopo chache zilizobakia ili tuelekee malaloni. Walio wima wanaweza wakakaa. Neno katika jioni ya leo, maneno yanatuambia kwenye kitabu kile cha Mathayo, ya kwamba Mungu analisha viumbe ambavyo alitupa sisi tupate kuvimiliki. Lakini viumbe vile ambavyo Mungu ametupa sisi tuvimiliki havilimi, ikiwemo ndege, hawalimi wala hawaweki ghala na wala hawapandi. Lakini japokuwa hawalimi, hawaweki ghala, hawapandi, Mungu amewalisha ndege hao. Je, ninyi niliowaumba kwa mfano wangu si thamani, sio wa thamani, sio watu muhimu kuliko hao? Maana yake kama anawalisha wale, anawaongoza katika njia za utafutaji, na sisi tulioumbwa kwa mfano wake, ana uhakika wa kutuongoza tunapohitaji kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen ya bien.
Kwa katika utafutaji wote tulio nao lazima tuongozwe na yeye anayetuwezesha sisi kupata nafasi zile tunazoenda kutafutia. Niombe wale walioko mahali hapa, huyu kaishatangulia amewalisha ndege hao. Je, ninyi niliowaumba kwa mfano wangu si thamani, sio wa thamani, sio watu muhimu kuliko hao? Maana yake kama anawalisha wale, anawaongoza katika njia za utafutaji, na sisi tulioumbwa kwa mfano wake, ana uhakika wa kutuongoza tunapohitaji kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen ya bien.
Kwa katika utafutaji wote tulio nao lazima tuongozwe na yeye anayetuwezesha sisi kupata nafasi zile tunazoenda kutafutia. Niombe wale walioko mahali hapa, huyu kaishatangulia. Watu tunakutana wako wengi sana barabarani, watembeza vyombo hivi vya moto ikiwemo pikipiki, lakini ujue mwenzako ambaye anatembeza amemshirikisha nani? Nani anamuongoza katika safari yake ya utafutaji? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kitu cha ajabu sana, umekaa lakini hauna nafasi ambayo kuna mtu uliyemwamini aliye na uwezo wa kukuwezesha wewe ili ufikie mafanikio ya kile unachokifanya, lakini pia akulinde na mabaya ambayo anaweza kukutokea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa licha katika sehemu husika, lakini wewe ndiye uniongoze. Wewe katika safari zako, nani anakuongoza? Ukiongozwa na Kristo atakulinda dhidi ya mabaya yote. Ukiongozwa na Kristo, kabla hujaingia kwenye kazi zako, utamwalika yeye akuongoze na akuepushe na mabaya yote katika mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Licha ya majonzi tulio nayo, lakini kikubwa ni nani anakulindaga mpendwa? Licha tumempeleka mwenzenu ametangulia, ni mwenzetu ametutangulia, lakini kikubwa lazima utambue ulioko mahali hapa, Hata wa kupiga kelele wapigie, lakini wewe maisha ni ya kwako wewe peke yako. Nani uliyemwamini? Nani anayekuongoza? Nani ambaye anakusaidia katika kile unachokifanya? Mungu atubariki.
Ni wasaa mzuri wa kufanya changizo kwa ajili ya familia. Nitaandika wimbo kwa ufupi tu, lakini yeyote ameleta sadaka yake kwa ajili ya mchango wa familia aje aweke pale.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao mpendo tumeenda, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamebaki wanahitaji msaada wako. Piga ngoma kwa dakika 2 tu tafadhali.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Yes, ni wakati mzuri wa kutoa sadaka.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka. Nafurahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika mbinguni kwa Mungu wangu, milele nitamwimbia na kumwimbia kwa shukrani, nimeokoka. Dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nimeokoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Ni wasaa mzuri wa kwenda malaloni. Naamini kwamba tujiandae, mambo mengine tena yanafanyika huko malaloni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu, ni wasaa mzuri wa kuelekea malaloni. Tunahitaji utangulizi wako, utuongoze, utupiganie katika safari hiyo. Ninavunja kila ila zote mwovu shetani, bali natangaza ushindi kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuongoze Bwana katika safari hii. Amen.
Na mube kava maube wa baya muzina kamera na
Naona ile tuba kulize zikatupita mtu wangu.
Boni boni ya ele mbao samuone mboya on. Panichokekana lakini.
Ale lembana. Tomochi wale ngoki tomochi wale. Toto achimine ele mbele mba ele mpaka on.
Sogea huko. Twashekene. Twashekene. J4G.
Amanda sukumana mo.
Iseto mwana
Unanikanyaga, unanikanyaga, unanikanyaga master.
y'abashota wetu ombe ya
Usinikanyaga master.
y'ababembe babonde tuyole ombe ya bindi byongo byose tubondele mu Yesu. Tulemo okota ino kanya mpaka lolo lusuku wamanyinye lukubakino nate kubana no mpilo lyanya lumbaka lwichwele eche olukutunga. Mwami tumutenda eno numba yalobe kwa mele twaisoma omushi wa Yesu. Natwatenda alame ano mpaka lusuku lwoshicho wenda lobe luhunga oweja parapanda etibyosalanga kowa Efeso kowa Tesalonike ewonge ya mbyole mweno numba na wasangane nake na wampalele lubanja etibije byashila alama mwakole mange pembwe twatenda alembe obe nabosoka bobe botuandame miambo yose tu ambakano mbilo lyanya ulumbaka lwichwele olukambo jina la Yesu Kristo kwetu Kristo. Amen.
Ongeza sauti. Kumbe ni video ji. Sasa hii video inabidi ikuwe ya muindo. Inamaanisha.